Aprili 8 ikiwa ni siku ya mwisho ya matumizi ya vifungashio vya plastiki, serikali imejipanga ili kushirikiana na viwanda vinavyozalisha vifungashio hivyo ili kuanzisha vifungashio mbalimbali kwa lengo la kutunza mazingira. Taarifa ya Judith James inafafanua zaidi.
Afisa viwango wa Shirika la Viwango Tanzania TBS Henry Msuya amesema kuwa kushirikiana na mashirika na wadau mbalimbali wamejipanga kuhakikisha vifungashio mbadala vinapatikana sokoni, vinakuwa na ubora na vinafaa kwa matumizi ya kila Mtanzania.
Katika kufanikisha swala letu ili kuhakikisha kwamba vile vifungashio ambavyo havikidhi viwango ambavyo Shirika la Viwango Tanzania tumeviweka, TBS tayari tulishaandaa mwongozo na mwongozo huu tunautumia kucertify viwanda mbalimbali. Labda kwa ufupi tu niseme vifungashio ambavyo TBS kwa sasa tunavipa leseni ni vile ambavyo vimeruhusiwa na ile sheria ya mazingira. Kwa maana vifungashio vile ambavyo vinatumika kuweka vyakula, vifungashio ambavyo vinatumika kuweka bidhaa za viwandani, lakini pia vifungashio vinavyotumika kwenye kilimo pamoja na ujenzi. Lakini kuna listi kubwa ambayo kadiri tunapopata maombi ya wazalishaji wa vifungashio hivyo tunawapa leseni. Na hadi kufikia leo tayari kwa nchi nzima tuna viwanda zaidi ya 30 ambavyo tayari tumeshawapa leseni kwa ajili ya kuzalisha vifungashio. Kwa hiyo TBS kwa kushirikiana na wenzetu NEMC na kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali tutaendelea kuhakikisha kwamba vifungashio vinavyokidhi viwango vinapatikana sokoni kwa viwango stahiki, viwango vinavyohitajika. Labda kwa ufupi tu niseme kwa wale ambao wanapaki bidhaa wanatakiwa wanunue vifungashio kwa viwanda ambavyo vimepewa leseni. Ili kujua kiwanda kimepewa leseni, maanake kwenye kile kifungashio utaona ameandika approved by TBS. Kwa hiyo kila mzalishaji wa kifungashio ambayo TBS tumempa leseni ataandika pale approved by TBS. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi kwamba wasinunue vifungashio ambavyo havijulikani vinatoka wapi. Vifungashio vyote ambavyo TBS tumevicertify vina alama ya approved by TBS.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC, Dr. Samuel Gwamaka ameeleza kuwa lengo la mkutano huo ni kutoa elimu na kujua ubora wa bidhaa zilizothibitishwa na TBS na pia kutunza mazingira.
Nimekuja kwenye hiki kikao cha CTI, Confederation of Tanzanian Industries, ambao ni umoja wa wenye viwanda Tanzania. Na lengo la kikao hiki ilikuwa ni kikao ambacho kilikuwa kinatupa uhakikisho au inatupa nafasi ya kujua uwezo wao wa kuzalisha vifungashio vilivyokidhi viwango baada ya wao kusajili na TBS. Wote tunafahamu kwamba suala la vifungashio ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa ni changamoto katika nchi yetu, hasa kwa sababu ya wafanyabiashara wadogo na wasambazaji ambao wamekuwa wakitumia vifungashio vingi ambavyo havijakidhi viwango. Na tunapozungumzia viwango, sehemu kubwa ya hivi vifungashio vilikuwa havina hata anwani kujua kwamba vimetoka wapi. Kwa hiyo hata kama vimetoka nje ya nchi ilikuwa ni vigumu kujua. Lakini sio hicho tu, ni kwamba sehemu kubwa vile vile ya vifungashio vilikuwa haviwezi kurejelezeka.
Kwa upande wao, wadau mbalimbali wa masuala ya mazingira wamesema wapo tayari kushirikiana na serikali katika kutunza mazingira kwa kutumia vifungashio vyenye ubora.
Tatizo ni waste management. Tatizo ni sisi binadamu, kwa sababu sisi ndo tunanunua hiyo bidhaa. Kwa mfano chupa ya maji tunanunua sisi. Sasa ile chupa ya maji inatumia plastiki aina nne ya packaging, 4 different types of plastic. Kuna PVC ambayo ni ile seal ya juu, kuna BOPP ambayo ni ile label ya wraparound, kuna shrink wrap ambayo ni PE ambayo leo tulikuwa tunazungumzia PE. So as you see, na kuna ile chupa yenyewe ambayo ni PET. So 4 different types of plastics. PET is recyclable, PE is recyclable, na sisi pia tunafanya recycling hapa nchini. So it's a matter of waste management. Kuelewa tatizo ni sisi binadamu, sisi ndo tunatupa takataka hovyo. Waste management ni important sana.
Kiufupi au kiukweli, mwitikio ni mkubwa, ni mkubwa sana kwa sababu serikali kupitia taasisi zake NEMC, TBS, Wizara ya Ofisi ya Mazingira vimekuwa zikitoa elimu juu ya vifungashio bora, Lakini sisi pia kama wazalishaji tumepata kwa spidi ya ajabu viwango kutoka TBS. Kwa hili niwapongeze TBS, maanake changamoto ilikuwa hakuna viwango vya vifungashio. Kwa hiyo sisi tunazalisha pasipokuwa na viwango kwa sababu hakuna viwango. Lakini kwa muda mfupi tumepata viwango vingi sana kutoka TBS. TBS wamefanya kazi kubwa sana kututembelea pamoja na NEMC, wamekuwa wakitushauri, wakituelekeza aina gani ya vifungashio ni vizuri. Lakini kikubwa zaidi wananchi sasa, wananchi wao wamepokea vizuri kwa mwitikio. Kwa hakuna mwananchi yuko tayari kupokea vifungashio ambavyo havina viwango, hasa wazalishaji. Hakuna bakery ambayo inataka mfuko ambao hauna kiwango. Hakuna kiwanda cha maziwa ambacho kinatumia mfuko wa plastiki kinataka mfuko ambao hauna kiwango. Kwa upande wa wananchi, upande wa viwanda ambavyo havizalishi vifungashio ila vinazalisha product ambazo zinahitaji packaging, wao wamekuwa na uelewa mkubwa sana katika masuala mazima ya vifungashio bora.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi Judith James, Mlimani TV, elimu kwanza.